Alright, bana, habari marafiki wa mpira wa miguu, na leo tunakuja na habari kali kabisa ambazo zinawasha moto kwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni kumuhusu mchezaji na moja ya watu ambao wana kipaji kweli kweli, Feisal Salum ama almaarufu kama Feitoto. Je, yeah, atabaki kuwa Azam FC au ataamua kujiunga na Simba Sports Club, timu kubwa yenye mashabiki wengi Tanzania? Hii ni story ambayo inazidi kuwasha moto kwenye vikao mbalimbali, lakini pia mitandao ya kijamii, mashabiki mbalimbali wanaweza kuzungumzia na kutaka kujua ukweli wote. So leo hii hapa na habari yote, usikose. Tunachambua kila kona ya hii story na kupata taarifa za karibu kabisa kuhusiana na mtu mzima Feisal Salum ama Feitoto kuweza kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Bana, tuachie comment yako hapo chini down kwenye comment section tuweze kujua wangapi wanawaza nini kuhusiana na hili swala la Feitoto kuweza kujiunga na Simba Sports Club. Nini mtazamo wako? Gonga like kwenye video, usisahau kusubscribe kama bado, tufollow kwenye mitandao ya kijamii. Jina langu ni moja @stephanotemu ama TemuTV, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Baki ni business, baki ni story. Mitandaoni kuna mijadala mikubwa sana kumuhusu mchezaji Feisal Salum almaarufu kama Feitoto, na hasa kuhusu uwezekano wake kuweza kuhamia Simba Sports Club kutoka Azam Football Club. Feisal Salum amekuwa na msimu mzuri sana wa 2024 akihusika kwenye mabao 27 na kuonyesha kiwango cha juu uwanjani. Sababu za kuhamia Simba Sports Club ni pamoja na Simba inamtaka kwa sababu ya ubora wake na style ya uchezaji wake inayofanana na timu hiyo. Mbili, Simba inahitaji mchezaji mwenye viwango vya juu kama Feitoto kuimarisha kikosi chake, hasa baada ya kuweza kujiandaa kuondoa baadhi ya wachezaji wakubwa kama vile ambavyo tumeweza kuona hapa karibuni wameondoka watu kama kina Clatous Chama, ni wachezaji ambao walikuwa ni tegemezi pale. Kwa hiyo wanahitaji ma midfield ama watu ambao wenye uwezo kama huo. Tatu, Feitoto anapenda changamoto na anataka kuingia kwenye rekodi ya kucheza timu kubwa zote tatu za Tanzania, yani Yanga, Azam pamoja na Simba. Nne, mashabiki wa Simba wanampenda na anapokelewa vizuri endapo ataamua kujiunga na klabu hiyo. Kutokana na maneno ambayo yanaendelea mitandaoni, inaonekana mashabiki wengi wa Simba wako tayari kuona kijana huyu akiweza kuchezea timu ya Simba Sports Club. Tano, kocha wa Simba ni mmoja wa watu ambao anathamini uwezo wa Feitoto na anafurahia iwapo ataweza kumsajili mchezaji huyo. Na mwisho ni kwamba kuna mjadala ya kisheria kuhusu mkataba wake na Azam FC. Kama atakuwa mchezaji huru, kuna uwezekano mkubwa sana kuweza kujiunga na Simba. Kwa upande wa pili sasa, kwa watani na wazungumzia Yanga Sports Club, kwenye mitandao mbalimbali inasema kwamba uwezekano wa Feitoto kuweza kurudi Jangwani ni mdogo sana kutokana na migogoro ya zamani ambayo iliweza kutokea na kukosa uungwaji mkono wa mashabiki wa Yanga. Kwa sasa Feisal anaendelea kuonyesha ubora wake na kuhusika katika mataji na mafanikio ya Azam FC, lakini ushawishi wa Simba na mvuto wa michuano ya kimataifa unaofanyika sasa hivi kama fainali za CAF, tumeweza kuona Simba jana amechezea, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwa Feisal vinaweza kumshawishi kuweza kujiunga na Simba Sports Club. Noma sana. Hasa comment zimekuwa ni nyingi kwa upande wako, sijui una maoni gani, una comment gani? Drop comment yako hapo chini bila kwenye comment section tuweze kuona wangapi wanawaza nini. Lakini nimeweza kuona Zungu aliweza kuposti siku ya jana picha ambayo ya Feisal amekula uzi wa Simba Sports Club. Hii ni edited photo ambapo akasema taarifa za kuaminika zinaeleza kuwa tayari Feisal Salum Feitoto ameweza kusaini na klabu ya Simba Sports Club. Taarifa hizo zinaelezea kuwa Feitoto anachukua shilingi za Kitanzania milioni 800 kama signing fee. Pia atapata mshahara wa shilingi za Kitanzania milioni 50 kwa mwezi, sambamba na bonus katika kila goli atakalofunga na assist atakayotoa. Taarifa zinafafanua kuwa ni ngumu kwa Fei kucheza nje ya nchi kwa kuwa hawezi kukaa mbali na mama yake, na suala la Fei kucheza nje ya nchi litachukua muda sana. Pia kutokuwa na uhakika na kocha Nabi kubaki Kaizer Chiefs msimu ujao kumemchangia Feisal ama Fei kubaki Tanzania. Ni kweli Yanga walijaribu lakini hawakufanikiwa. Taarifa hii imehitimisha na kusema kwamba safari ya Feisal inachagua Simba, noma sana. Afu mwisho akasema matejo. By the way, ni post ambayo imekuwa na comment nyingi sana. Watu mbalimbali wamekuja kutoa komenti zao. Eliud Samuel anasema ila Fei. Anthony Mavunde anasema asante kwa taarifa kaka, ubarikiwe sana. Lakini pia Kevo anacheka kinomanoma, watu wanamwambia hujawahi kufeli na vitu kama hivyo. So hii hapa ni tetesi kubwa sana ambayo inaendelea this time kumhusu Feitoto. Watu mbalimbali nimeweza kuona kwamba wakitamani kuweza kuona Feisal akiweza kuchezea klabu ya Simba Sports Club. Asanteni sana kwa kuweza kutazama video hii hadi mwisho. Ukipenda habari kama hizi na kali za soka na unataka kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata updates za wachezaji maarufu kama Feisal Salum, usisahau kuweza kubonyeza kitufe cha subscribe, lakini pia kulike na kushare video hii na marafiki zako. Pia tuambie maoni yako hapa chini. Je, unadhani Feitoto atabaki Azam au ataamua kujiunga na Simba Sports? I go by the name Stefano Tem. Till next time, bye bye. Chano, wapendeni kinoma. Peace and love.
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.